Kanumba yupo kwenye ulimwengu wetu, yupo. Ila kwenye ulimwengu wa maisha wa kimwili kidunia hivi hayupo, dunia ya kawaida. Sababu sisi tuna ulimwengu wetu. Yupo na sasa hivi ni mfuasi wangu. Na hata mwaka sio Freemason, ila pesa yake sio halali. Kwa hiyo hichi kikundi rasmi. Ndio maana watu wote tunaona kina Diamond hawa, kina wasanii wote, kina Harmonize hawa, kina nani hawa, kina Papa kina wote pesa zao ni halali. Kwa hiyo wote yani kumiliki kwenye akaunti zangu au cash hapa milioni 800 tu.
Cash. Milioni 800.
800. Hii hapa ni ya matumizi ya siku. Hii hapa natakiwa yani kufikia siwa. Nimevaa pete hivi nimeruhusiwa. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kama Mungu kwa baadhi ya sehemu. Kwa hiyo siwezi nikaacha. Yaani nishakuwa yani hapa na miaka 60 lakini kuona hivi kama na miaka 18. Kwa hiyo miaka yangu inarudi nyuma forever young, nipo kama Lil Wayne. Kwa hiyo nina miaka 60 lakini hapa naona kama na miaka kama 20 hivi. Kwa hiyo nitabaki hivi tu. Kwa hiyo yani ni mtu wa zamani.
Yes, mambo vipi? Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hii hapa, basi nikuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa kwamba na familia hai wa chaneli hii hapa. Mbele yako ni kijana ambaye yupo Freemason, anakula maisha kama ambavyo mnamuona mbele ya kamera. Tunataka tupige naye story, tushare naye mambo machache ambayo pengine unaweza ukajifunza, unaweza ukaelewa na unaweza ukapata experience kwamba maisha yanaendaje. Ndugu yetu, mambo vipi?
Kama kawa na mbele brother.
Safi, shwari.
Shwari tu.
Maisha yanaendaje?
Yaani maisha salama kama hivyo unavyoona, niko good. Yaani ni hivi hivi, niko hivi hivi. Unyama brother.
Umependeza sana.
Ni kujipata tu. Yaani kupendeza sio kama ni gharama kubwa, yaani kupata nimejipata of course.
Nimeona hujavaa baridi shingoni au wewe vitu vyako.
Leo chama changu kimenikataza. Kwa hiyo huwa tuna ratiba. Leo ni siku ambayo ni tunatoa kafara. Kwa hiyo leo haturuhusiwi kuvaa aina yote kitu shingoni, sababu tunavyochinja na wewe kuona kitu hapa kitakuzuru. Kwa hiyo haturuhusiwi kumiliki vitu kwa siku ya leo, kuna siku zake. Kama leo nivaa hivi, kwa hiyo nimeruhusiwa. Nimevaa pete hivi nimeruhusiwa. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kina sheria zake. Kama unavyoona.
Kila kitu kina sheria zake.
Ndio.
Lakini unavyo maana.
Kila kitu nacho. Na cheni nyingi, na cheni moja nimechukua milioni 800. Ambayo cheni hapa huwa navaa siku moja, siku ya sherehe zetu sisi kama wana kikundi au wanachama wa Freemason, au kama kuna wenzetu wanafunga ndoa, kuna hii cheni ya ndoa, kuna cheni pia ya maagano pia. Kwa hiyo cheni inataka kibao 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 zaidi.
Kifupi upo Freemason.
Niko Freemason kama hivi unavyoona. Niko na naendelea kuwepo milele na milele. Na sitakufa, nitaendelea kuishi.
Una mpango labda wa kuacha labda siku fulani wakati ukifika?
Haiwezekani, yani haiwezekani, yani kwa sababu huu ni mkataba wa maisha. Sababu kuacha nitaacha kivipi labda kwa mfano. Sababu mimi kule ni kiongozi, ndio maana nimepewa tuzo moja, nina pete hii, pete namba 1 hii hapa ni kama team leader. Kwa hiyo ni kiongozi kule, na miliki wasanii na control watu. Kwa hiyo naweza control watu. Kwa hiyo mimi ni kama Mungu kwa baadhi ya sehemu. Kwa hiyo siwezi nikaacha. Yaani nishakuwa yani na nyazifa ni ngumu sana. Labda wanaacha watu wadogo, lakini wenyewe pia hawana pia. Mimi nikiamua kuwarudisha muda wote wanarudi. Hata kwa kifo watarudi tu.
Mtazamaji bwana, kama ambavyo unamsikia ndugu yetu, ni kijana mdogo sana ambaye ameamua kuthubutu ili maisha mengine yaweze kwenda. Nafikiri maisha ni kuchagua, na unaweza ukaamua mwenyewe tu maisha yako yaweje, yawe mazuri au mabaya. Kwa sababu mwisho wa siku kila kitu tumekishikilia, na ndio maana Mwenyezi Mungu alitupa vitu vyote tuje navyo duniani ili tuvitawale. Kwa yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, kwa majina yako ambayo ulipewa na wazazi, majina yako yote matatu, unaitwa nani?
Majina ya wazazi naitwa Chrysostom Charles Kalolius. Haya ndio majina matatu nilipewa na wazazi wangu kabisa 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 huko Singida ndicho huko. Ndio majina.
Akumbe nyumbani ni Singida. Ina maana hapa Dar es Salaam umekuja tu kikazi, si ndio?
Singida tunaita. Hapa kikazi tu, hapa niko kikazi, lakini nyumbani pia huwa nakwenda baada ya muda fulani, sababu kule nyumbani nimejenga na wajengea wazazi wangu nyumba ya milioni 30 kwa sasa hivi. Hapa Dar nipo kikazi, kwa hiyo kazi zangu nyingi zipo Dar Movement, na pia na mpango pia hapa Dar pia ndahama. Nataka nihamie nchi ya Malaysia. Nihamie kule Malaysia kule, kwa hiyo nitakuwa kule muda si mrefu.
Yaani wewe mwenyewe au kama chama? Yaani sijaelewa, yani una mpango wa kuhamia wewe au chama ndio kina mpango wa kupeleka kule chama cha Freemason?
Mimi mwenyewe kama mwenyewe, sababu mimi ni kiongozi wa chama. Kwa hiyo hata nikiwa kule chama chetu sisi muda wote tunaamua kukutana. Hata labda nikisema labda leo tunakutana Urusi. Sasa hivi hapa. Kwa hiyo tuna safari yetu ambayo sisi ni ya kimuujiza ambao tunaenda nao. Tunafika tu Urusi, tunazungumza mambo yetu. Kwa hiyo popote pale mimi nitakapokuwa, popote pale dunia nzima iko mkononi mwangu hapa sasa hivi.
Hivi ni vitu vikubwa sana ambavyo pengine kumilikishwa vijana inakuwa changamoto sana. Nikikuangalia naona umri wako ni mdogo. Waliwezaje kukuamini wakakupa majukumu makubwa kiasi hicho?
Mimi umri umeenda. Sema mimi sizeeki. Kuna kitu ambacho nimepewa, nimewekewa, kuna damu nishakunywa. Kuna damu nilikunywa, damu za watu. Kwa hiyo ile damu za watu nilizokunywa zinanifanya niendelee kuwa kijana zaidi. Hapa na miaka 60 lakini kuona hivi kama na miaka 18. Kwa hiyo miaka yangu hiyo inarudi nyuma, forever young, nipo kama Lil Wayne. Kwa hiyo nina miaka 60 lakini hapa naona kama na miaka kama 20 hivi. Kwa hiyo nitabaki hivi tu. Kwa hiyo yani ni mtu wa zamani sana, nikiwepo toka zamani. Sema tu kwa sababu kizazi kipya hivi nimekuwepo. Kwa hiyo kila kizazi huwa tuna badilika badilika. Kwa hiyo uzee hapa hamna.
Mtazamaji anasema dunia ina mambo mengi, lakini pia dunia ina maajabu yake. Tumepewa na Mwenyezi Mungu vitu vingi sana duniani tuvimiliki na tuviongoze, hasa katika sekta nzima ya kuvitawala. Basi wachache wanavitawala na wachache tunavitumikia, na maisha mengine yanaendelea. Tunaendelea kupiga story na ndugu yetu Chrysostom. Kwa hiyo kwa sasa hivi umesema una miaka mingapi?
Na miaka 60. Na miaka 60 lakini sasa siwezi kuzeeka, yani nimeshaumbwa hivyo. Kwa hiyo ni hivyo meza damu za watu. Kwa hiyo mimi ni mmiliki wa watu. Kwa hiyo siwezi kuzeeka wala siwezi kufa.
Umesema wewe Freemason ni kiongozi. Tupige story hapo kwanza. Uongozi wako mpaka umetokea umepata sasa hivi ni una muda nao gani?
Na miaka mitatu. Miaka mitatu ya uongozi, miaka mitatu tu. Kwa sababu kabla ya hapo sikuwa raia, yani kabla ya hapo nilikuwa umri wangu ule ambao nilikuwa nao nilikuwa mzee, lakini nilipokuwa kiongozi sasa nikabadilika, nikawa kijana hivi. Kwa hiyo nimevaa huyu unayemuona hapa, mimi kama mimi King Cobra hapa sasa hivi. Huyu Chrysostom, kwa hiyo nimevaa nafsi yake. Kwa hiyo niko ndani ya mtu. Kwa hiyo nimechukua umbo la mtu, ni maintain sehemu ile ile kama unavyoona.
Hadi raha bwana.
Ndio hivyo.
Tunaendelea kupiga story kidogo hapo mfuatiliaji wangu. Kama hujasubscribe basi hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama yako ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata updates na habari zetu punde ambapo tutakuwa tunakuwekea kwenye channel hii hapa pendwa. Nikurudishe nyuma kidogo. Kuna baadhi ya stories ambazo huwaga zinapigwa mtaani kwamba Kanumba bado yupo. Hili hapo naliwekaje sawa kama kiongozi ambaye yupo Freemason?
Kanumba yupo kwenye ulimwengu wetu, yupo. Ila kwenye ulimwengu wa maisha wa kimwili kidunia hivi hayupo, dunia kawaida. Sababu sisi tuna ulimwengu wetu. Yupo na sasa hivi ni mfuasi wangu. Na hata mwaka jana na mwaka huu kuna makubaliano ambayo tuliingia naye yeye kuhusu familia yake. Kwa familia yake na yeye muda si mrefu itakuwa kwetu sisi huko. Kwa hiyo yupo kwenye ulimwengu wetu, yupo Kanumba yupo. Kwa hiyo mama yake asiwe na hofu sana, maana yuko hai. Ila kama kwenye ulimwengu hawezi kuzungumza naye, ila mama yake anione mimi kama King Cobra hapa, ndio muelekeza namna gani tunaweza tukawa anazungumza na mwanae.
Ese, ni vitu vikubwa sana hivi mtazamaji wangu, na kikweli mimi sijawahi kutegemea kwa watu ambao wapo kwenye chama cha Freemason na kuongea hivi. Kwa nini unaongea maneno haya kwa kujiamini kiasi hiki ikiwa Freemason ina masharti yake kama vile kutokutoa siri na mambo mengine kama hayo?
Kwanza hizi nilizoongea sio siri. Unajua siri ni kitu ambacho sisi siri ziko hapa kwenye pete hii hapa. Kwa hiyo siruhusi kuzungumza. Yaani kuna siri nzito siwezi kuzungumza. Hizi ninazoongea sio siri, kwa sababu mimi ni kiongozi, haya naongea mambo ya nje. Yaani kule kwetu sio siri, ni kitu ambacho cha kawaida sana. Ila kuna siri siwezi nikazungumza hapa. Ndio maana kila nyadhifa huwa anaambiwa usizungumze. Mwingine anaweza kuzungumza kama Kanumba yupo si nini hivi alipo kutokana na nafasi alionayo. Ila mimi kwa nafasi yangu ni kiongozi mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi na dunia nimemiliki hapa. Kwa hiyo siogopi kuzungumza hivi wala siogopi kufanya nini hivi. Sababu ya nyadhifa na nyadhifa. Ila mimi kama kiongozi kuna siri ambazo siwezi kuzungumza. Hizo za kimungu sasa huko. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia hapa kwa nyinyi waandishi wa habari kama nyinyi.
Kwa kawaida hapa unaweza kuwa unamiliki kiasi cha shilingi ngapi kwa haraka haraka?
Yaani kumiliki kwenye akaunti zangu au cash hapa milioni 800 tu.
Cash. Milioni 800.
800. Hii hapa ni ya matumizi ya siku. Hii hapa natakiwa yani kufikia.
Halali mpaka watu inafikia wanajinadi kabisa na kujiona wao walistahili kupata hizo pesa.
Ni pesa halali kama kitu kipo official kinafahamika Freemason dunia nzima iko hapa. Sioni kama kuna kitu ambacho sio pesa halali, sababu watu wengi pia unaweza usio Freemason, unaweza usio Freemason ila pesa yako sio halali. Kwa hiyo hichi kikundi rasmi. Ndio maana watu wote tunaona kina Diamond hawa, kina wasanii wote, kina Harmonize hawa, kina nani hawa, kina Papa kina wote pesa zao ni halali. Kwa hiyo wote wako chini yetu sisi.
Sijaelewa, unataka kuniambia kuna hadi mapadre?
Wapo. Wapo tena, wapo wengi sana, wako wengi sana.
Siwezi kutaja hapa Tanzania, lakini ndio mapadri wengi kwa wazungu na hata mbongo hapo siwezi nikamtaja huyu fulani huyu fulani, ingawa kuna siku nyingine pia nitakuja kutaja.
Mwamposa vipi Mwamposa?
Mwamposa kwetu sisi ni kiongozi, yani Mwamposa kwanza kwetu sisi ni kama kijakazi ndogo. Yule pale tumemtuma sisi wenyewe ndio tunampa hizo nguvu za kutibu watu. Kama mtu fulani kugeuza mtu mguu anatembea si nini, mafuta yale anatoa kwetu sisi. Japo watu hawezi yeye akawaambia hivyo, lakini yeye unabii wake uko chini yetu sisi Mwamposa. Kwa hiyo ni kama mtoto wetu sisi Mwamposa.
Na Joe Devil wa Kenya yule na mwenyewe naye na upako.
Upako wake ile pale tumemkabidhi, lakini nguvu zile tumetofautiana. Mwamposa tumempa nguvu kwa asilimia fulani na yeye tumempa asilimia fulani. Kwa hiyo wote hao unaona hao manabii wanaotibu watu sasa hivi wanaotumia mafuta wote wako chini yetu sisi. Kwa hiyo oda zote tunatoa sisi, na hata kama anapokwenda kama juzi Mwamposa namuona hapa alikuwa da hapa kuna wagonjwa pia wa macho hapo wameona, kuna wagonjwa wa miguu hapa wamepona. Mimi ndio na control. Kuna sehemu nikifanya tu hivi mimi ndio nguvu anatoa hapa. Kwa hiyo ni kama vile tunamiliki huko chini ya kampuni.
Mtazamaji wangu bwana, kikweli leo nimepata mtu ambaye anatupa vitu vikubwa sana. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Umesema hivi kafara zenu huwaga sio za binadamu bali mnatoa kafara za vizazi na vitu vingine kama hivyo. Kwenye kafara ya uzazi ni unafanyaje, mnakula nini? Yaani kafara ya uzazi inatokaje?
Tena bora amezungumza hapo bwana mheshimiwa mwandishi wa habari AMaizing na Anaiza TV kwamba kafara sisi ambao tunatoa, watu wengi huwa hawajui kama huwa na sisi tuna majini ambayo huwa tunayamiliki yako baharini. Kwa hiyo majini kama ya kike hayo huwa tunayatumia, huwa yanaingia watu. Ndio maana vijana wengi sasa hivi wa kiume wanapiga sana punyeto. Kwa hiyo zile shahawa zile sisi ndo kafara zetu zile pale. Kwa hiyo ukuta hao pia zile punyeto zile wanazopiga wanazaa watoto na majini. Kwa hiyo unakuta kama wewe ni Mtanzania unajua
Ndio, hii hapa niliweke saa kidogo. Bafuni wanakopigia kuna jini pia, jini mahubuth nadhani kwenye dini ya Kiislamu anaitwa jini mahubuth. Ina maana ndo wanakopigia kule ndo huko inatokea hizo moments ambazo zipo kwenu.
popote pale, hata kitandani, wengine pia amelala usiku, anaamka asubuhi, naona mambo mazingira yako tayari, anapiga hivi. Kama kijana unafanya hivyo vitu Tanzania, ujue kama una mtoto sehemu. Kwa wale watoto wale ambao mnazaa hivyo, hao ndo sisi ndo kafara zetu. Kwa hiyo hao sisi ndo tunawatumia katika chama chetu kuongeza nyota za watu, kufanya kitu fulani. Kama mtu labda Mwamposa atamkabidhi ya watoto 500, anakuwa anamiliki. Kwa hiyo kama wewe unapiga hivi, unajua umezaa na watoto wengi sana. Sema wewe hujui hapo. Wengi sana. Hizo ni kafara ya uzazi ambazo tunazungumza. Hatumtoi mtoto wa mtu, lakini tunafanya watu sperm zao tunazigeuza, wanazaa watoto wao wanakuwa majini. Kwa hiyo wanamiliki majini bila kujua. Ndio maana wengine wakuta ameshaoa bila kujua, yeye hajui kama ameoa. Ndio maana unakuta mtu ameoa, ndio anakufa ameoa. Yupo kwenye kundi chetu, anatakiwa aje atuone, tumuelekeze namna ya kuishi.
Ise, jamani, dunia ina maajabu yake. Mimi siku zote huwaga nasema kwamba dunia hii bwana, usipoisoma vizuri basi kuna vitu vingi sana unaweza ukawa hauvifahamu kwa sababu dunia ni pana na ni kubwa sana. Kwa upande wako, watu wengi wanalalamika kwamba Freemason wanatoa masharti kwamba usitunze ndugu zako. Kwa upande wako, kwenye upande wa ndugu zako na pesa zako, mnazitumiaje? Wanapokeaje matumizi ya hizo pesa unavyowapa na vitu vingine kama hivyo? Yaani familia na pesa zako kuna ushirikiano gani?
Kwanza kabisa ukuwa kwenye chama cha Freemason, familia haitakiwi ijue siri nzito, yani haitakiwi ijue siri zako nzito. Kwa hiyo unaangalia na nature ya ukoo, unajua kila ukoo una mizimu yake, na mizimu ya ukoo ndio inayoamua kama mimi nitakuwa karibu. Kuna baadhi ya ukoo zingine unakuta wewe damu yako na damu ya ndugu yako ni kitu kimoja. Kwa hiyo utakuta pia ndugu zako wapo kwenye chama hichi wenyewe hawajui. Kwa hiyo msaada unatoka kama kawaida, ila kama ukoo wako unakupinga au ukoo wako damu mizimu yao inapinga kitu fulani kwa huku. Kwa hiyo nguvu huwa zinapingana. Kwa hiyo kama unaona hapa hali hiyo, sababu sisi hapa tunajua namba tunaangalia na ukoo wake hizo nguvu hauna, basi tutaangalia alternative nyingine. Kwa hiyo atasaidia ndugu kawaida, hatasaidia ndugu yani kama hivi. Kuna baadhi kweli ndugu zao tumekataza marufuku kusaidia. Ndio kama hivyo. Kuna baadhi ndugu zao wamejenga nyumba zao. Kuna wengine hapa tumekataza hadi muda ufike. Muda ukifika tukikuruhusu hapo ndo tutajenga. Kama hatujakuruhusu huwezi hata kama una milioni, unamiliki milioni 800, kama hatukuruhusu kujenga Wako hatutakubali uweze kujenga mpaka sisi tutoe ruhusa.
Kwa wale ambao pengine ndugu zao wanakataa ni kwa sababu ya utaratibu tu wa chama kama chama ambao umeiweka.
Utaratibu wa chama, na pia watu wengine wakuta hawana siri. Hawana siri. Kiona kama yeye yupo kwenye chama chetu, lakini ndugu zake pia kama vile wanataka sisi kutufahamu kiundani, kwa hiyo tuna mute. Kuna namna tunampiga upofu. Anakuwa labda hasikii au anakuwa labda haongei. Kwa hiyo ukoo sisi tunaamua ukoo unufaika au usinufaike kutokana na yeye pia anavyofanya kazi. Damu yake pia ndo sisi tunahitaji. Sababu hichi kikundi ni damu. Damu ndio kila kitu.
Kwa upande wako umesema Joe Devil ni mchungaji ambaye kwa Kenya sasa hivi anatikisa Nairobi nzima ile, ana hatari sana Joe Devil. Ni hatari, yani anafanya miujiza ambayo pengine tokea dunia iumbwe tulivyoona tu Musa alivyonisha bahari ya Shamu, hamna miujiza mingine ambayo ilitokea tokea pale, lakini kwa upande wa Joe Devil sasa hivi anafanya. Mziaje Joe Devil kwa ufupi?
Kwanza kabisa ni mtu ambaye mimi nipende sana kuchukua nafasi hii kama King Cobra, kama mkuu wa msafara wote wa chama, kwamba anafanya kazi inavyotakiwa. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Na muda si mrefu kutoka kuna watu 10 kama yeye wanatakiwa wawepo. Kwa hapa tupo hivi kwenye usaili wa watu 10 ambao tunatakiwa tuwachague kama yeye vile vile. Kwa hiyo na yeye pia sasa hivi sasa amekuwa ni mtu mkubwa, anakwenda kidunia nzima. Ehe, kwa hiyo mimi nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza sababu ni mfuasi ambaye anafanya kazi vizuri kuliko hata wafuasi wengine. Ehe, japo nguvu huwa zinatofautiana, lakini yeye tunampa cheo na suna yeye pia tutampa pete namba 2 hapa kama cheo cha ushindi wake anafanya. Ndivyo.
Anafanya vitu vikubwa sana.
Sana vitu kubwa sana anafanya.
Ulijiunga Freemason mwaka gani?
Kwa sababu mimi nilisema na miaka 60, kwa hiyo nilijiunga 1974. 74 hapo nilikuwa mtu mwingine. Sikuwa ya pili nzima, sikuwa mtu kama huyu. Kwa hiyo 76 hiyo nilipojiunga nilikuwa naitwa John Johnson. Kwa hiyo nilivyojiunga hicho kikundi, kadri nilivyozidi kuwepo kwenye kile kikundi kufanya kazi nyingi, nikapewa cheo ambayo ndio nimekivaa hapa, cheo cha uongozi. Kwa hiyo uongozi hivi nilikuja baadaye kuvaa mwili wa mtu fulani, mwili wa King Cobra 2019. Ehe, ndio nikavaa mwili wa King Cobra. Kwa hiyo huu mwili sio wa kwangu halisi. Yaani nimevaa tu umbo la mtu. King Cobra yuko mwenye, yaani kuna Kristo ambao mjua Kristo, sio mimi. Nimevaa yeye, yani natumia yeye mwenyewe, yeye yuko sehemu nyingine. Kwa kama unavyoona hivi. Kwa hiyo 1974 nimejiunga hichi chama.
Se, hatari sana. Kwa hiyo sasa hivi na miaka mingi sana. Nilikuwa nataka, nimeuliza hivyo, nilikuwa nataka kupata maana moja kwamba umekaa Freemason kwa miaka mingi sana. Unahisi pesa ulizopata hazijakutosha kwamba uachane nacho sasa ufanye maisha yako mengine?
Kwanza kabisa Freemason sio pesa tu. Freemason sisi ni kikundi. Ni kama miungu fulani ambayo tumekabidhiwa mamlaka kwa kuongoza dunia. Kwa hiyo hatuangalii pesa, sisi tunaangalia jinsi gani tunaweza dunia tukaibadilisha. Kwa hiyo ni kama kazi, ni kama tunaumba dunia upya. Hata mzungumze hivyo, nizungumze hicho kitu. Sio pesa tu. Kwa hiyo nyadhifa hizi, yani siwezi nikaanza maisha yangu. Maisha yangu ndio haya haya. Maisha yangu ndio kama unavyoona hivi, ndio kama hivi hivi namiliki marenji nini, lakini kidunia niko pia na ulimwengu pia ninao. Kwa hiyo ulimwengu kote ulimwengu mbili ninao mpaka atakapofika siku ya kiyama au siku ya mwisho sasa tunapokuja kurudi rasmi kwenye makazi yetu maalum. Ehe, kama unavyoona hivi.
Na upande wa umezungumzia sana watoto wa kiume, watoto wa kike labda hamwapokei.
Kwa kike tunapokea kwenye unazungumzia kwenye kafara au kwenye nini?
Kwenye kafara ndio.
Kwenye kafara tunaangalia bleed zao, wanazo bleed. Kuna wengine bleed zao zinachelewa, kuta tarehe yake labda ya bleed ni tarehe fulani. Kwa hiyo unakuta tarehe imeenda mbele au tarehe imewahi. Kwa hiyo ikiwahi yeye haugeenda mbele, ujue damu yake sisi tumeichukua. Yaani kama bleed ikiwahi tu ujue damu yake sisi tunao hapa. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi pia wana vizazi huko hawajui. Kwa hiyo damu tunachukua damu ya kwanza, unakuta kwanza mtoto yule ana, kuna baadhi ya wanawake pia kuna hiyo bleed, na kuna baadhi ya wanawake pia mimba zao nyingi huwa zinaharibika. Ni sisi wenyewe. Kwa hiyo unakuta mdada labda amelala na jini bila kujua. Mimba ile sisi tunaiharibu kidunia. Kwa hiyo mimba ile inaendelea kuwepo kwenye ulimwengu wetu sisi hapa. Kwa hiyo wengi wetu hapo huku kwenye ulimwengu wetu kama hivyo. Kwa hiyo ndo kafara ambazo nazungumzia. Tukitoa sasa mtu yule kafara. Kwa hiyo wale vile vifaranga vyao ambavyo sasa sisi ndio kama watoto wao wale. Hao ndio sisi tunawamiliki. Na watoto wao hawa hawakui kama sisi. Wenyewe wanakuwa hivyo hivyo.
Hao ndio wafanya kazi zetu sasa, tunawatuma nafanya hiyo ndio kafara sasa. Na sio kuua mtu direct, no. Hatuui mtu direct, tunatoa mtu kafara kwa kutumia uzazi.
Kipindi nakuwa, mama yangu aliniambia kuwa kitu pekee ambacho inabidi mwanadamu umiliki ni uthubutu na utayari, na mafanikio yoyote yale yanatokea kwa sababu ya uthubutu na utayari. Msikilizaji, unaweza ukaamua mwenyewe uthubutu au uwe tayari, lakini kama hautaamua basi maisha yako yatakuwa ya kuteseka. Wakati mwingine umauti utakukuta ukiwa hivyo hivyo. Ikumbuke kwamba duniani tumeagiza kuja kuwasaidia yatima wasiojiweza na watu mbalimbali ambao pengine walichelewa kufanya uthubutu. Kwa hiyo kama unapata chance basi hakikisha unawasaidia hao watu ili mwisho wa siku yaende. Tunaendelea kupiga story na ndugu yetu anaitwa Chrysostom all the way from Freemason. Ni mtu ambaye amezungumzia vitu vikubwa na amezungumza mambo makubwa ambayo pengine hujawahi kusikia sehemu yoyote ile. Sio marahisi ni general, lakini pia sio magumu kwa sababu yeye ni binadamu kama wewe ambaye aliamua kufanya maamuzi haya ambayo aliweza kuyafanya, si ndio bandugwe? Yes. Lakini kama pia hujasubscribe, nikuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii hapa yaliyoandikwa subscribe, endelee kupata updates na habari zetu punde ambapo tutakuwa tunakuwekea. Upo nami Hospitality Moses. Kikweli naendelea kupiga naye story ili angalau uweze kujifunza, si ndio bandugu? Yes. Nimeona hapa kwako kuna nembo ya Freemason nyuma hii ambayo tunaiona muda huu. Umeiweka lini na huogopi chochote mpaka umeiweka?
Hii nembo nimekabidhiwa mimi kama kiongozi mkubwa, na hii nembo popote ipo. Ninapolala nalala kwenye kitanda cha nembo hii. Kwa ninapoishi, ninapo sebule yangu pia nyumba yangu ijengwa ile kasi langu lote ina nembo hii hapa. Kwa hiyo siwezi kuogopa sababu ni nembo rasmi hii. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akaipinga. Siwezi kuogopa chochote sababu ni kitu kishakuwa rasmi sasa.
Umesharasimisha.
Na hii nembo ipo, siwezi kutaja ni sehemu gani ipo. Ila mtu bacha kawaida huenda asione hii mtu unaweza kuona nembo zingine ila kumbe ni nembo hii. Kwa hiyo kwa sababu hapa ni kwangu. Kwa hiyo nyinyi kama waandishi habari mmekuja himaya yangu, kwa hiyo hii nembo ipo kwangu. Lakini pia nembo ipo sehemu nyingi, kuna baadhi ya sehemu nyingi hii nembo ipo. Siwezi kutaja ni wapi, lakini tunaamua tu kumute. Kama hivyo. Hiyo kuna siku pia nitataja ikifika muda maalum wa kutoa siri zote. Nitataja siri zote.
Umesema unazunguka nchi nyingi sana, unazunguka mataifa mengi sana, unazunguka mabara mengi sana. Kwa tafsiri hiyo, mtu yoyote wa nchi yoyote au taifa lolote au bara lolote anaweza kajiunga na chama cha Freemason. Yaani kifupi, Freemason ipo duniani kote au kuna sehemu mnachagua?
Duniani kote, ulimwengu wote. Sasa sio dunia hii, hadi sayari pia ulimwengu. Nisema ulimwengu, sio elewa ulimwengu. Nazungumzia sayari nyingine. Kuna watu pia wako sayari nyingine sasa hivi kule. Kwa hiyo wote pia mtu yoyote anajiunga sehemu yoyote ile. Cha msingi tu aweze kumudu masharti yetu, na cha msingi pia awe na damu ambayo sisi tunaitaka kigezo. Ndio utakaa. Unajua si kila mtu anaweza kuwa Freemason. Wengine mnatapeliwa kwa naona kwa mtandao mnapigwa simu, oh jiunge hivi, jiunga na inakataa. Hao sio Freemason. Sisi ndio tunaangalia kwanza kabisa. Nilisema Freemason mtu mwenye kipaji maalum au mwenye kitu fulani maalum ambacho kinaweza kikamsaidia kukuza. Sisi tunamkuzia nyota. Kama ni mhubiri tunamkuzia nyota yake, kama ni msanii tunamkuzia kitu. Kwa hiyo vigezo ni kama hivyo, uwe na kitu maalum ambacho kinaweza kukupa, yani sisi tunaongeza nguvu tu, kitu kama hicho.
Wanasema this is the world. You can choose to be billionaire, to be rich or to be poor, because anything is possible in the world. Make sure umesubscribe kwenda kupata updates zetu. Thanks for your time. Enjoy.